Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Wewe unasikia uko Mbeere North, watu wa DCP wameona fire. Wamuthende ndiye ameshinda. Mimi nakwambia ni Bulanda. Enyewe ule mimi ni noma si noma. Ah, amecheza. Bulanda si ati nini mjamaa. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Isa ndio watu wamekuwa kingoja. Huko Malava, wewe unasikia TUDA imechukua. Ai, mjamaa ni Bulanda. Hey! Bulanda. Ai. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Enyewe ODM inavuruga bado Nyanza. Boyd Were ameshinda pale Kasipul. Mimi naambia ni Bulanda si ati nini. Enyewe Gladys Wanga amedeliver. Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. UDA tena wamekula kiti ya MP ya wapi ya Mandera. Jamaa fulani anajulikana kama Hassan ndiye ameshinda mjamaa. Hey, Bulanda.
So guys, today we had by-elections in several places huku Kenya, yeah? And tell me why. Napatana tu na hizo pepa za ballot. Watu tu wanaonyeshana wenye wametick. Kwanza za Newton ni mingi, ni mingi. 2027 watashangaa. Watashangaa. Ati walikuwa wanapanga kufanya nini? Watashangaa. Wakihesabu. Tunahesabu huku online. Wamuthende, Thendesius, Theshaja. Anyway, kai yake nimeboeka. Tulikuwa tumekuja games na tumeshindwa. Okay, hatujashindwa, tumekuja number 4 badala ya number 1, 2 ama 3. So anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't, na ninawapenda sana. So guys, good morning. Leo, today is the D-Day. Today is the D-Day. We want to watch and see Wamuthende being the Ndererokion because hey, because we have decided. Unaona kwa hii election, by the way, tunataka tu kuprovia UDA and the government in general that we can do whatever we said we'll do. And this by-election will be a reflection of 2027. Do you think it will be a reflection of 2027, by the way? Do you think that whatever will happen kwa hii by-election ndivyo could happen 2027? Because a part of me does, but Kenyans switch sides very fast. Yani a Kenyan today anaweza kuwa hivi and tomorrow they'll be the complete opposite of whatever they were yesterday. But anyway, Wamuthende will be the Ndererokion today. Yes. Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana na sijioni kwa sababu na record kwa jua sioni simu, so I hope I look good. Thanks.
And there will be no an escape route. There will be no escape route. Sensi sana.
Na nitajaribu sana kujirestrain. I will try kujirestrain.
Arsenal oye! Arsenal oye! Arsenal oye!
So guys, I'm scrolling on my mentions here and I come across a video someone has mentioned me. And it's a video of Kamam ako juu ya gari anahubiri, or rather anaomba. Mi sijui ni nini anafanya, but ako hapo ana address Goliathi. Wewe Goliathi. Hata Goliathi anacheka jameni. Ai, hata Goliathi. Mimi niliwaambia ukiona siasa imechanganywa na dini, kimbia. Run for your dear life. Goliathi, siku za Goliathi zimeisha. Wewe Goliathi. Hey, hata mimi nanenea magoliathi wote kwa maisha yangu. Nyinyi magoliathi nyinyi. Anyway, Wamuthende aende home one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Papa register as a voter if you haven't, na nawapenda sana. Goliath.
If you want to know the true measure of a man, watch what he does with power, how he handles his opponents.
Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto.
Hello.
We speak now is already 3. We are left with the 2 hours. After the 2 hours, the polling station will be closed, and whoever will not have reached at the polling station at the closer time, then he or she will not have an opportunity to vote. Statistics, which, because we are receiving reports at an interval of 2 hours. The last statistic which we received at 1 p.m., we were at 16.2% voter turnout. So the next statistic we are receiving is around this time at 3, which is being compiled by our communication center. And immediately the polling station will be converted into what we call counting station. The polling station will be converted to counting station. The presiding officer will be in charge of counting, where they are going to tally the result for each and every candidate. After declaring the results for every candidate, they will start their journey back to the tallying center. We are expecting to receive them here. Already you can see the receiving desk, where they are going to verify the documents, the results, and all the other material that have been packed.
Gavana wetu George Natembeya aachiliwe, apewe security yake. Sisi tunataka security yake, yeye pia ako na haki na ni sahi, na kama si sasa ni sasa hivi.
Tunaomba ya kwamba hii by election uachilia tu iende vile wananchi watakavyosema, alafu wewe uone mahali ya kuweza kurekebisha mambo ambayo yanafanyika katika taifa.
Ndio kwa maana wanabodaboda wamekuja hapa kutaka kujua kwa nini gavana wao ananyang'anywa security na niali anatama mpaka ameshikwa na niali anatafuta tu mambo mazuri yenye Wakenya wanataka, kwa sababu kama sisi Waluya, sasa sisi Waluya hatujakuwa na kiongozi mwenye anapigania sisi Waluya. Gavana wetu George Natembeya ameonekana kupigania sisi Waluya tupate pia kiongozi wetu. Saa hii wanaanza kumtisha.
Siku ya Ijumaa Trans Nzoia mzima tuko maandamano, kuanzia wafanyabiashara wote wa mama, hakuna biashara ndani town mpaka gavana awachiliwe na kuja tumuone na tutubie neno moja na ready fanya nini? Ipoe. Goda.
Jesus. Wanataka kuua watu na ni after wame notice.
Mambo ya Bomas, makwaya kutoka Tanzania, sijui vitu gani, polisi kupiga watu manguba tear gas, hatutaki.
Kuna petition in court ku abolish the National Presidential Tallying Center. Petition inasema no need of retallying or reverifying of the presidential results in Bomas of Kenya by the IEBC.
So Bomas is an addition that is complicates everything and confuses people.
Yani votes za prezo zikuwe tu announced kwa constituency centers. Kazi ya IEBC chair ni kutangaza prezo based on constituency results bila kuchange anything. And do you know who is behind all this? Senator Omtatah.
Kura imaliziwe kwa county pale, kwa constituency, results ziwe pinned pale, wenye wana uwezo waweze kuchukua hizo results wachapisha asubuhi tujue nani ameenda na hii kitu. If it's in Kiambu, we have got to 12 constituencies. Want to get results of the 12 constituencies, we shall be able to tell you and know who has taken Kiambu. And you know already people have the results, so they'll just be following. They say, ah, yeah, Kiambu, yes, that was that. The last verification is at the constituency. Results imeisha. Anybody who has got a problem with that result, aende kotini na challenge your result. You saw in America, in the US, they voted on November 6th.
November 7th, the media had called the elections and we knew that Trump had won. If the constitution says that an election is held in each constituency, then the constituency returning officer is the presidential returning officer for purposes of that constituency. That's why when you go to Article 86, B and C, B gives you a presiding officer in the polling station. C gives you a returning officer at the constituency office. And that's the only level at which the elections take place. For everybody, including the president. The presiding officer counts the ballots, tallies them, and announces the result. 86 C, the returning officer of the constituency also does this tally, that does not count. He tallies the results from the polling station and announces. But then under Article 138.10, the chairman of the IEBC declares the winner.
But do you think hii petition ikipita itasaidia kupunguza election irregularities?
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende